Lakini wanatumia sign language. Hata sisi pia tunatumia sana sign language. Hata expressions tunazitumia kufikisha ujumbe, sivyo jamani? Kwa hiyo sasa wakaona vitu vingi sana viko kwa sokwe. Baadaye wakaangalia mahusiano kati ya sokwe mtu na uzao wake au na watoto wake, wakaona anatukaribia sana sisi. Kizungumzia tunapataje, yani tunachukua muda gani mpaka tupate mtoto, wakaona inatukaribia sana sisi. Ni wao ni miezi 8 na wiki 2, sisi ni miezi 9. Na wakawafuatilia wakaona mara nyingi wanazaa mtoto mmoja, lakini inatokea wanazaa watoto wawili. Lakini pia yule mama yuko karibu sana na mtoto wake kama ilivyo tu kwa sisi binadamu na ukilinganisha na wanyama wengine. Pia kitu kingine wakagundua kwamba sokwe mtu anatumia zana, akihitaji kupata kitu kwa urahisi anaweza akatumia zana nyingine kumsaidia kukamilisha kazi anayotaka kuifanya, kama sisi tu tunavyofanya. Labda unataka kupasua kitu, ukiona mikono haitatosha, nguvu haitatosha, unachukua kitu kingine unapasulia kile kitu. Alafu wakaona wanavua mchwa, hiyo ni kwamba ni mtu lazima awe amefikiria sana. Lakini pia akitaka kunywa maji kwa urahisi anaweza akachuma jani akalikunja, akachotea maji akanywa, kama sisi ambavyo tunatumia vikombe. Kwa hiyo waliona vitu vingi sana sokwe mtu anaweza akafanya ambao vinatukaribia sisi. Lakini pia wakagundua kwamba sokwe mtu wana social life kama sisi, wanakaa kama jamii, wanapanga mikakati mbalimbali, wanaishi kwa kusaidiana, wanapeana adhabu, lakini pia wanakuwa na kiongozi ambaye anawaongoza wengine. Kiongozi huyu anapatikana kwa namna mbalimbali, kwa kutumia mabavu, lakini pia kwa kutumia PR nzuri kama ilivyo tu kwetu sisi, basi viongozi hao wanapatikana. Na Mungu akipenda tunaweza tukamwona huyo kiongozi ambaye yupo kwa sasa anaitwa Ferdinand. Kwa hiyo waliona mambo mengi wakawa wanaendelea kuya dokumenti. Kwa hiyo kama muda utatosha pia mnaweza mkatembelea kituo cha utafiti hapo kuona kwamba wamekusanya nini, na wenyewe pia mkaongea nao mkawasikiliza. Lakini kitu kingine ambacho pia ilionekana ni muhimu kukifuatilia ni masuala ya afya. Afya kati ya sisi na wao, kwa sababu tunakaribiana, basi wakagundua kwamba pia hata magonjwa ambayo yanatupata sisi yanawapata pia hata wao. Kwa hiyo magonjwa tunaambukizana. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo tunachukua tahadhari mbalimbali ili tusiweze kuambukizana. Kwa mfano wanashambuliwa sana na matatizo ya kifua, wanabana na kifua. Kwa hiyo hata unapokuja hapa kama una tatizo la mafua, kukohoa, tunakushauri kwamba usiende hifadhini, ukasubiri labda ukipata nafuu au ukipona ndio uweze kwenda, ili kuondoa uwezekano wa kuambukizana. Lakini pia wana matatizo mengine, utafiti unaendelea. Kwa mfano swala la HIV, na wao wana tatizo hilo, lakini kile kirusi ambacho kiko kwao kinaitwa SIV, Simion na maneno mengine hapo. Lakini walivyofanya utafiti waliona kile kirusi ambacho kiko kwa binadamu kitakuwa hapa juu, kile cha kwao kinafuata kwa hapa chini na matabaka mengine ya virusi vya jamii hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona tulivyo karibu. Lakini ukiniuliza swali kwamba hichi kirusi kilitoka kwa sokwe kikaja kwetu au kilitoka kwetu kikaenda kwa sokwe, sitaweza kukujibu mpaka majibu hayo ya utafiti yatakapo kuwa yamefikia wakati wa kuyatangaza. Lakini pia kama tunavyosema kwamba tusiwabague binadamu ambao wana matatizo hao, hata sisi hatubagui sokwe wetu. Hatuwezi kukwambia sokwe huyu ana shida hii na huyu hivyo, kwa sababu lazima tuwahudumie sawa sawa. Hatutakiwi kuwabagua. Kwa hiyo wanaishi namna hiyo, ndio tunaendelea kuwatafiti. Na pia pale ambapo inaonekana kuna hitaji la kuintervene, kuingilia matatizo ya magonjwa walionayo, huwa tunafanya hivyo. Tunacho kitengo cha veti hapa. Kuna daktari wa wanyama ambaye kama kuna wanawafuatilia wanyama kila siku. Tutawaona watafiti kule. Watafiti wanaamka asubuhi saa 12 kila siku, wahakikishe sokwe mtu hawajaamka. Kwa kawaida sokwe mtu anaamka saa 12. Kwa hiyo wanahakikisha wamefika pale, waone wanavyoamka, wanawafuatilia mchana kutwa. Kuna shift ya mchana inaingia, wanabadilishana na wale ili waweze kujua kwamba hawa sokwe mtu wameanza na shughuli gani kwa siku hiyo, wamefanya nini. Kwa hiyo kuna database. Kila sokwe mtu ameamkaje, ameshinda vipi, amefanya nini, wanarekodi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo wanapata pia mienendo ya sokwe mtu mbalimbali na tabia zao, na kwamba nani ana mahusiano gani na nani kwa maana ya urafiki, lakini pia kwa maana ya undugu na ukaribu. Kwa hiyo hizo takwimu zote tunazipata. Unaweza ukaona ni kazi gani tunafanya ina ugumu kiasi gani. Kwa hiyo kwa maana kwa watafiti wale, sokwe mtu akiingia kwenye makorongo na wao lazima wafuate. Mvua ikinyesha lazima iwapige na wao. Kwa hiyo Ni kazi ngumu kwa kweli watumishi wanaifanya hapa. Kwa hiyo kwa kufuatia utaratibu huo ndio tunaweza tukakujibu maswali mbalimbali na kuwafahamu nani ni nani. Na pia mkipata muda tutaweza kuingia pale, kuna chati inaonyesha nani amemzaa nani, akamzaa nani, akamzaa nani. Kwa hiyo kuna koo mbalimbali. Hata wao wana mipaka katika kuishi, kwamba kuna mama na watoto wake, na mama na watoto wake hawezi wakazalisha wakapata mtoto. Kuna mpaka kama ilivyo sisi kwetu kwa binadamu. Kwa hiyo ziko familia mbalimbali, tutaweza kupata hiyo chati tukaweza kuangalia. Kitu kingine, kwa hiyo ikigundulika kwamba kuna ugonjwa ambao unatishia maisha, wanapata tiba. Kwa hiyo wakishajua tatizo ni nini, wale wataalamu wetu ambao ni wataalamu wa tiba wanawapa matibabu. Kama wataona anahitaji antibiotics, basi wanachukua ndizi, wataipasua, wataweka kama ni dawa kule ndani, halafu atapewa. Lakini na changamoto yake, kama nilivyowaambia, sokwe mtu ana akili sana. Akila ile ndizi akiona ladha hii sio ya ndizi ya kila siku, basi anatoa ile sehemu ya dawa, anakula sehemu iliyobaki. Kwa hiyo kama ni dozi inabidi umfuatilie kabisa, ujue amekula kiasi gani. Kwa vyovyote dozi lazima iongezeke, kwa sababu ukiishia pale pale kwamba ni moja kwa kutwa mara tatu, anaweza akapata labda robo yake. Kwa hiyo kuna changamoto, lakini hatukati tamaa, tunaendelea kuwatibia. Na pale tunapohitaji labda kumchunguza zaidi, tunawadati, anapigwa sindano, analala usingizi, basi atachunguzwa, samples zitachukuliwa, basi zinafanyiwa vipimo na kujua ana tatizo gani. Lakini hatuishii hapo, hata pale inapotokea wamefariki, basi tunafanya postmortem kujua sokwe huyu alikuwa na matatizo gani. Kitu kingine pia katika jamii ya sokwe mtu imeonekana kuna umaarufu mkubwa kati ya sokwe mmoja na sokwe mwingine, kama ilivyo tu kwa binadamu. Kwa hifadhi hii wageni wengi sana ambao wamekuwa wanakuja hapa walikuwa wanapenda sana kufahamu habari za Furudo, ambaye alikuwa ni katika sokwe maarufu ambao wanatoka kwenye ukoo wa Fifi. Kwa hiyo Furudo alikuwa na historia nyingi sana, lakini kwa sasa hivi amefariki, lakini tutaendelea kumwenzi kwa kukumbuka vitu mbalimbali alivyovifanya, na wengi watakuwa wanapenda kusikia. Labda na nyinyi mtapenda kusikia kidogo. Basi huyu nani Furudo, yeye alikuwa ni kati ya waliobahatika kuwa viongozi, lakini katika uongozi wake alifanya mambo mengi kwa kujisahau. Wakati mwingine watu wanajisahau, na yeye pia alijisahau kama kiongozi. Alikuwa na tabia ya ubabe, kupiga wengine, lakini hata kupiga wageni, watalii. Kama tutakavyoambiwa na kiongozi wa wageni hapa, ukienda kuona sokwe mtu, sokwe mtu wanapenda kuheshimiwa kwa sababu wanaamini kwamba wao ni juu yetu sisi. Kwa hata tukienda kuwatembelea ni vizuri kutambua kwamba kama wanakuja tuwapishe, ile ni haki yao. Sisi tukae pembeni, wapite kwanza wao waende, na sisi tuendelee na shughuli zetu. Tusipofanya hivyo tunaweza tukapata shida. Kwa hiyo yule Furudo alikuwa akihisi kuna mtu hajafuata hivyo vigezo anavyotaka yeye, angeweza hata kumshughulikia. Kwa hiyo alikuwa anaongoza kwa matukio mbalimbali ya kupiga wageni. Lakini pia kitu kingine alikuwa anawapiga wenzake, hasa katika mahitaji ya kugombania chakula, ilitokea mara nyingi anawapiga wenzake. Lakini pia ilitokea kuvunja miiko ambayo unakuta wao kama wao wamekubaliana. Kwa mfano yeye alivunja mwiko, alimbaka mama yake. Kwa hiyo ikaleta shida kubwa sana. Mama yake yule alijisikia vibaya, akajisikia kujitenga na kujisikia vibaya kama ambavyo ipo kwetu sisi binadamu. Mtu akifanyia kitendo hicho basi anajisikia vibaya kwamba labda jamii itamwonaje. Na utafiti unaonekana ilichangia yule mama kuugua matatizo ya moyo, na hatimaye yule mama alikuja akafariki. Mama yake anaitwa Fifi. Lakini wenzake hawakumwachia hapo, kwa sababu alikuwa amefanya tukio hilo, nalo wenzake wakaanza kumtenga, kusema hapana, amevunja miiko ya wanavyopaswa kuishi wao. Halikutosha, pia miaka ya huko nyuma